Akamatwe.
Nani?
Nani?
Waziri mkuu ameagiza mwanajeshi anayedhalilisha ashughulikiwe, na huyu mwanajeshi sio mwingine, anaitwa HK.
Ah.
Sasa HK bwana,
HK. Unajua HK pia Hamisi naye anaitumia. Umenifahamu?
najua.
Sasa huyu HK yupi?
Sasa huyu sio HK Hamisi wetu yule, huyu ni HK mwingine, huyu anaishi Nzuguni kule Dodoma.
Fafanua.
Sasa huyu ni mwanajeshi ambaye aliamua kwenda kwa raia, akalibeba televisheni la raia, akajitwisha mgongoni.
Ndio. Ah, we bwana we.
Anamtuhumu yule raia, anamwambia wewe kijana, simu ya mke wangu imeonekana kwako.
Najua.
Sasa mimi wacha twishe ili TV hili.
Kaondoka na TV.
Alafu unajua
Sasa simu na TV vipi? HK.
yaani wakati mwingine
Alafu HK katika mkwara wake sasa akaambia bwana wewe nenda kashtaki popote. Kanaambia bwana wewe nenda hata kwa Rais Samia.
Ah, HK.
Hatotatua hii swala.
HK.
HK anampiga mkwara yule mwananchi. Sasa yule mwananchi kaenda mbele jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu likamfikia na lilimfikia jana, tunajua jana ndio ilikuwa muungano miaka 59 ile.
Likamfikia. Ala, ndio. Ndio.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anazungumza na wananchi wa kule Nzuguni katika kuzungumza na nini, mmoja bwana na mimi nina kero mheshimiwa.
Ndio mmoja tena? Unasemaje bwana?
Kero yako ni nini?
Bwana Mjeda.
Akaambia bwana mimi bwana kuna mwanajeshi mmoja ana mjeda mmoja anaitwa HK.
HK.
HK huyu bwana ananyanyasa vijana wa eneo hili lote hili, akiwemo mimi.
HK yeye ndio mwamba.
Kama mimi bwana alikuja nyumbani akachukua TV yangu, madai kuwa kuna mtu amemwambia kuwa ameona simu ya mke wake kwangu.
Simu au namba?
Simu.
Simu. Mtu kamwambia kama kaiona.
Yaani kaiona. Sio kwamba yeye HK ndio kaiona kama hii ndio ya mke wangu.
Kuna mtu kamwambia
Kuna mtu
Yaani kuna mtu kule kaenda kwamba nimeona kama simu ya mke wako. Kwa hiyo adhabu ya HK kang'oa plasma.
kwenda kujitwisha. Kaenda ukutani kaling'oa lile, hapo akajitwisha nalo kichwani, akaamsha.
Kaling'oa plasma mgongoni, kaamsha. Sasa cha kujiuliza kama kamwambie hata na Samia.
Hapo huku anaondoka na mkwara, anamwambia hii nenda kokote, hata Rais Samia akamwambie
Kamwambie.
hadiwezi kutatua hili.
hawezi kulitatua.
Na mimi lakini niwape angalizo wanajeshi. Mimi ninachofurahigi huwaga hawajagi mmoja mmoja.
Sasa HK
Sasa HK ilikuwa
Wage hii, HK yes kashawatisha tisha.
jeshi la mtu mmoja.
akashawatichatia vijana wengi pale washaogopa.
Na kule Lakini huku nilipozaliwa mimi lazima aje na wenzie.
Waje wengi. HK yeye anawamudu vijana.
Peke yake. Huyo mwenyewe si anajua, ando peke yake aji.
Najua. Lakini HK anawamudu hao.
HK anawamudu.
Walokuja mara moja moja huwa wanatoka Ganduki wanaenda kwenda kuhadisia, afu ndo wanakuja wengi wanakutana sisi shamba mtaa.
Kwa hiyo waziri mkuu kasema wewe umesema
Waziri mkuu
HK
kama msaidizi wa rais.
kwanza kamwagiza kamanda wa polisi wa mkoa Otieno wamsake bwana HK.
Ndio.
Lakini pia amesema Mheshimiwa Waziri Mkuu atazungumza na CDF mkuu wa majeshi.
Ndio. Ndio.
Mwambie bwana, awaambie hawa vijana hakuna mwanajeshi yoyote anapaswa kufanya hivyo kwa Watanzania, kwa sababu hili ni jeshi la wananchi wa Tanzania, lipo kwa ajili ya kuwalinda wao, maisha yao, vifaa vyao, mali zao, vyote vinakuwa salama.
Mwambie HK.
Sasa wewe HK vipi unaenda kujitwisha tena plasma kama ulivyosema?
Kina watu kama HK si ndio analichafuaga chafuaga jeshi.
Ndio wale wanaotumia jeshi vibaya.
HK amesema hata Rais Samia ile
Yaani anakuambia hili jambo hata uende kwa nani.
Atatui. Sasa waziri mkuu tukapita nalo.
Sasa waziri mkuu tukapita nao.
ndio kaichukua sasa kama msaidizi sasa.
Tumuone HK.
Sema HK kaweza.
Tumuone HK. HK.
Kaweza vipi? Kaweza kuwatisha.
Mpaka waziri mkuu kaliingilia.
Sasa sikakutana nalo.
Sasa si weka kakutana nalo tu.
Kakutana nalo njiani waziri mkuu.
HK alishawini ando.
HK alishojitwisha akaondoka na plasma huyo.
Maana HK alikuwa
Na huenda alishaninunulia kingamuzi.
HK huyo.
maana HK alikuwa plasma ilikuwa inamsumbua muda mrefu.
Kaona hapa hapa.
Ndio maana moja kwa moja kaenda ukutani. Akupepesa macho.
Kaenda kaipachika. Kaenda zake chukua kingamuzi.
Kajitusha.
Yule kijana ukimsikia, nimeona katika nukuu yake anasema alikuja nyumbani kupekua vitu vya nyumbani kwangu zikiwemo nguo za ndani za mke wangu na kuziinua huku akizinyanyapaa.
Da.
Hii ni kitu gani? Tupa huko. Hii ni nini?
Au unamkia baba hivi.
Unaona?
Unasikia dada? Mke wangu hawezi kuvaa utumbo.
Anaitupa huko. Unaona bwana? Alipokosa.
HK.
Unaona bwana, alipokosa simu aliamua kubeba TV. Maana Alafu usirudie wewe. Sasa msirudie vipi? Mbona hiyo simu umekosa yeye?
Sasa kapita na plasma.
Ile simu alikosa.
HK simu zake. Kaikosa.
Ndio.
Yeye akaamua ingilia
Sasa vinaingilianaje? Yani simu na TV
Na nguo za ndani.
na nguo za ndani anazichukua hivyo hapo, anaziangalia.
akazinyanyapaa. Anatupa hivi.
Anatupa hivi.
Bana twende.
Kurasa za magazeti.